Yanga tumefanya sajili pande zote, ila eneo la center back bado tunahitaji mtu. Niliwahi kusema kabla haya mambo kutokea, na leo nitaiposti ile clip. Tunamwangalia Jobu na Bacca wamecheza back to back games na wamepata injury, leo wameshindwa kucheza. Tunaenda kumtumia Azizi Andambwile kama first number. Tunajua Azizi ni kiungo mkabaji, lakini tunamwona leo tunamchezesha kama center back na anakutana na kivumbi na jasho, anapata injury. Kwa hiyo kwa namna yoyote tumeadhibiwa kwa makosa. Na nilishawahi kusema Young Africa tukikutana na timu inacheza mchezo wa counter attack, dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za pili, lazima tupoteane. Tunaona leo Tabora goli lao la kwanza ni kama lile lile la Jibril Sillah, hakuna doubt, ni lile lile. Goli la pili tena wakadribble mpira mara watu walicheza watu watatu, mpira ukanyanyuliwa na likawa ni goli. No doubt kwenye magoli yao tumeadhibiwa kutokana na makosa.
Na kwa namna ambavyo tulikitazama kikosi ni kama walikuwa wanacheza mpira ambao hauvutii. Pengine unadhani Yanga imeshuka kiwango kwa msimu huu hapa?
Majeraha yanaenda kutuadhibu leo, sio kwamba tumeshuka kiwango. Tunamuona upande wa fullback tunaenda kumchezesha Nkane, na tunajua Nkane alishawahi kucheza akiwa Biashara, lakini ana muda mrefu aliswitch kucheza kama wing, leo anakuja kucheza kama fullback, lazima apoteane by any means. Unakutana na mawinga wa Singida wana sprint na wanarudi kwa fullback kama Nkane lazima kuwe na shida. Though tunamuona benchi alikuwa Kibwana, hatujui kwa nini acheze. Ni benchi la ufundi linaweza kutuambia hayo majibu. Lakini kivingine hakuna namna, anacheza Aziz Ki, tunamwona mechi ya tatu ya nne hayupo kwenye kiwango chake. Mchezaji kucheza sana kiwango kinapungua, tunajua. Basi mwalimu kwenye zoni ya mazoezi ukiona hicho kitu mpumzishe.
TV3. TV3. Game on.